Lakini sisi tunasema kwamba hapa katika kusoma elimu pia ni sehemu katika maisha, ndio maisha yenyewe. Sasa wewe jisabilie kwamba mimi maisha yangu ndiyo haya, kwa hiyo nitafute namna wakati naendelea na shughuli hii, basi kheri ije hivi hivi, nitaoa nasoma, nitatafuta kadha, nitasoma huku nasoma, nitafanya hivi nasoma, nitajenga nasoma, hivyo hivyo ndio maisha. Kwani kuna watu wangapi sasa hivi wako kwenye kutafuta maisha na bado hawajayapata na hawajaoa mpaka leo? Na kuna wangapi katika matulabi ilmi wako kwenye kutafuta elimu na wameoa na wana familia zao, na ukiangalia maisha yao hayapishani. Pengine huyu ukimsimamisha mbele ya watu utamuona ni mtu ana nafuu ya kimaisha kuliko huyu, kwa sababu nafuu ya maisha kadhalika na ule muonekano wako na ile saada unayoipata katika roho yako, moyo wako, wajihisi vipi katika moyo wako wewe, ndio raha ya maisha. Lakini kama tukiangalia maadiyati, vitu vya kimada, kwamba eti wapanda kipando kizuri au wakaa nyumba nzuri, eti una kadha wa kadha kizuri, lakini huna raha katika nafsi yako, bado una wasiwasi, bado kuna jeke la roho liko katika nafsi yako, hakuna raha katika maisha hayo unayoishi. Sasa watu wengi wako katika hali hiyo, wako kutafuta maisha lakini bado ana hofu. Pengine anafanya kazi lakini hofu yake anajua wakati wote anaweza kufukuzwa. Sasa mimi nikifukuzwa hapa kazi hii nitafanya kazi gani tena? Kwa hiyo anaishi lakini pamoja na mshahara mzuri na mambo mazuri anayopata, lakini ana wasiwasi na maisha yake, hana raha. Akilala saa nyingine usiku wote mara akashtuka akifikiria, mimi kweli nikikosa kazi hii nitakuwaje mimi? Hana raha. Kwa hiyo anakuwa yuko tayari awe mtumwa wa watu, watu wamtumikishe, awe dhalili ili apate muradi wake, kinyume na talibul ilm. Kwa hiyo kutafuta elimu ni maisha, ni sehemu katika maisha. Walillahi alhamdu, mifumo kama hiyo imekunjuka, lakini pamoja na hayo yote, jiddi na hirsi kwenye kutafuta ilmu na kudumu katika muda mrefu, iwe ndiyo njia ya wewe kusoma, iwe ndiyo njia yako katika maisha yako. Njia ya kusoma iwe ndiyo njia ya maisha yako, ndiyo mfumo uliojichagulia. Pengine hilo likaleta manufaa hapo baadaye. Lakini tukitaka ufupi ufupi tu kadha, miaka yangu miwili tu, miaka miwili utasoma kitu gani? Hebu sema wewe mwenyewe, miaka miwili au mitatu utasoma nini? Kwa hiyo inaweza ukasoma ukajua baadhi ya vitu, ukajua kusoma Qur'ani, pengine ukahifadhi juzu 5, au ukasoma kwa kuangalia mpaka Ahqaf, ukajua, lakini ndio elimu imefika hapo. Ikawa wewe kusoma kwako umesoma kwa kuangalia Qur'ani mpaka mathalan umefika Safat. Haya, ndio nini sasa? Ina maana kwamba wewe ulikuwa utafuta sura zako za kuswalia, watafuta kiasi fulani tu cha kufuta ujinga, basi umefuta ujinga kiasi fulani, lakini huwezi kuambiwa kuwa ni.